Wakristo tulio wengi, miezi hadi miezi, siku hadi siku tunaingia makanisani, lakini mwisho wa siku hatusikii. Siku ukisikia hali yako lazima ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea hiyo siku iwe leo katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo siku iwe leo katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema iwe leo katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You see, kuna watu mashuhuri ambao unawasoma kwenye Biblia. Mashuhuri, mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa mashujaa, hawakuwa mashuhuri. Wengine wanasoma waliopokea shuhuda kubwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hawakupokea kwa sababu walitakiwa kupokea. My dear, walisikia. Walifanyaje? I'm telling you, nakwambia ukweli, wali. Pastor, unajuaje? Angalia kitabu cha Mwanzo, mfano tuanzie hapa. Kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kubadili maisha ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ibrahimu kubadilishiwa maisha yake mazima, alisikia. Mpaka leo Ibrahimu tutamhubiri mpaka kesho, lakini chanzo ni nini? Chanzo alisikia. Naomba nisomee 12 1.
Mwanzo 12:1. Bwana akamwambia Abrahamu.
Bwana akamwambia nani jameni? Maana yake kuna sauti ambayo Ibrahimu alifanyaje? Alisikia kutoka kwa Bwana. Hebu mwambie jirani yako, umewahi kusikia sauti yoyote? Muulize, umewahi kusikia sauti kutoka kwa Bwana? Kama hujawahi utasubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, you need to hear. Unatakiwa usikie, unatakiwa usikie, unatakiwa ushikie, unatakiwa hakuna namna. I'm telling you, nitakufungulia vitabu vingi, lakini kwa wewe kusogea na hasa kwa kutumia neema na nguvu ya Mungu, unatakiwa kusikia sauti, kusikia sauti, kusikia nini? Sauti, sauti. Unaumwa, Mungu anasemaje kuhusiana na huo ugonjwa unaopitia? Ama anasemaje? Huna kazi, Mungu anasemaje kupitia hali ya kutokuwa na kazi? Halo mbinguni, tuko pamoja jameni? Unataka kusikia Halo, uzuri bahati, kila kitu tunachokiona hapa duniani kinasikia. Kristo Yesu, dhoruba imenyanyuka baharini. Bwana Yesu asifiwe. Upepo, mawimbi yamenyanyuka baharini. Kwa sababu hayakuwa yamesikia kitu chochote, yaliendelea kuvimba. Si kama mnaelewa? Dhoruba inaendelea kuvimba, mawimbi yanaendelea kuvimba. Kwa nini? Kwa sababu hayakuwa yamesikia chochote. Petro na wanafunzi wenzake waliendelea kupiga makasia. Hawakusema na upepo, hawakusema na mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mawimbi hayakuwa yamesikia sauti yoyote, yaliendelea kuvimba, yaliendelea kufura kwenye bahari. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla mtumbwi huko, ukataka kufanyaje? Kupasuka. Lakini Kristo aliposimama, alijua hii kanuni, alijua hii principle, alijua. Akasema upepo nyamaza. Ulinyamaza au kunyamaza? Kwa nini? Kwa sababu upepo uli. Kama nimewahi kuzungumza na wewe halijatimia, litatimia sasa. Nasema litatimia sasa.
Amen.
Oya, litatimia katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema litathibitika sasa.
Amen.
Nasema litatimia katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.